Na hawajui kiburi cha viongozi wote wanaokuaga na mabunduki na nini ndio hivyo. Na Kenya ilikuwa hivyo. Na juzi nchi ya mwisho ni Msumbiji ambayo ilikuwa wanasema kama Tanzania hawa hawana uwezo wa kufanya chochote. Unajua wale ni kama tunaelewana elewana hivi, ndio wa Makonde wale wale, hawa ni wale wale. Lakini kilichotokea Msumbiji mnakijua. Taji kutiwa moyo na waone viongozi wao walioko mbele wanayozungumza wanayamaanisha. Mimi sina ndimi mbili, Tundu hana ndimi, na madaraka yote ya nchi yatatoka kwenye mikono ya wananchi. Mamlaka ni power ya kucontrol vyombo vya dola na kutoa command. Madaraka ni namna ya kukaa pale ukaangalia namna ya kutumia rasilimali ili kwa manufaa ya watu. Sasa ukishakuwa na mamlaka hayo umepewa, the moment unatangazwa tayari jeshi unaweza kukomandi, lina mabunduki, inaweza kumuua mtu yoyote. Sasa yule mwananchi aliyekupa hayo madaraka, nguvu zake yeye ziko wapi? Nguvu zake ziko kwenye kura. Na wewe utamheshimu kwa sababu unajua huyu mtu ana kura, kesho anaweza kuniweka na kuniondoa. Je, itakuwaje kama kura yake haina nguvu kabisa kukuweka na kukuondoa? Huwezi kumsikiliza yule mwananchi kwa sababu hana kitu cha kukufanya tena. Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo tunawapa watu madaraka. Kwa nini Chadema inapigania nguvu zirudi kwa wananchi? Ili wale tunawapa madaraka watusikilize, kwa sababu tuna nguvu dhidi yao. Hiyo nguvu ikiondoka kama ilivyoondoka mikononi mwetu, hatuna uwezo wa kumsikiliza mwananchi yoyote, kwa sababu hana kitu anachoweza kukufanya. Hakuweki madarakani, hakuondoi madarakani. Utamsikiliza kwa lipi? Ndio maana leo bandari zinaondoka, watu wanapiga kelele, serikali haisikilizi. Kwa nini? Kwa sababu mwananchi hamuweki wala kumuondoa madarakani huyu mtu. Ndio maana Chalamila anayelipwa kwa kodi za wananchi anaweza kumwambia mtu, mwanamke mimba imefika, yuko kwenye uchungu, anamwambia nenda umwambie mume wako akuzalishe. Na mpaka sasa yuko kwenye ofisi ya umma, rais hawezi kumtoa kwa sababu rais anajua huyu aliyeambiwa hivyo haniweki wala kuniondoa madarakani. Right, rais angejua kwamba kura ya huyu mtu inaweza kuniweka na kuniondoa, Chalamila asingekuwa ofisini sasa hivi. Nasema uongo? Kwa sababu angejua huyu mtu atafanya jambo dhidi yangu. Siku moja Waziri Mkuu Gordon Brown wa Uingereza alikuwa kuna mwanamke alikuwa anapiga kelele, anaongea. Piga kelele. Gordon Brown asijue kwamba maiki bado iko hapa. Zile maiki zile. Akasema huyu mama naye amezidi kiherehere. Kama ile kujisemea, yale maneno yakasikika kwenye maiki. Uingereza iliandamana na akatoka madarakani kwa sababu amedharau mwananchi. Wananchi wetu wanadharauliwa kiasi gani kwenye nchi? Ni watu wangapi wanakufa kwenye nchi ambayo ina rasilimali za kila aina kwa sababu ya kukosa madawa? Ni watu wangapi wanakufa kwenye nchi? Nenda Mount Meru, angalia watu wanavyoteseka. Go everywhere kwenye zahanati, angalia watu wanavyoteseka. Ni watoto wangapi hawaendi shule kwenye nchi hii kwa sababu baba zao hawana uwezo? Ni watoto wangapi wamemaliza vyuo hawawezi kuajiriwa na serikali haisikilizi? Kwa sababu sio priority, kwa sababu hamna uwezo wa kuwaweka wala kuwaondoa. Serikali inayonunua magari bilioni 900 mwaka inasema haiwezi kuajiri walimu 10,000 kwenye nchi hii, na watu hawana walimu kwenye mashule. Ni watu wangapi wanateseka kwa hivyo? Je, nguvu ya kura yako ingekuwa na uwezo wa kumweka kiongozi madarakani na kumuondoa, ingecheza na hao vijana 10,000? Kwa sababu inajua hao vijana 10,000 wanatoka kwenye familia 10,000. Hizo familia zikiwa na watu kumi kumi, unazungumzia watu 100,000. Kura za nchi mtu tukiwa kwenye free and fair election, mtu atashinda kwa chini ya kura 100,000. Wasingecheza na hao vijana. Sasa ndugu zangu, kura ni muhimu sana. Na ndio maana sisi Chadema tumesema uchaguzi wa mwaka 2019, tumetoka kwenye uchaguzi wa 2014 wa serikali za mitaa. Sisi pale Tarime, nawapa mfano wa Tarime, tuna vijiji 88. Tulishinda vijiji 62. CCM ilishinda vijiji 26. 2014.
Tuna vitongoji 500, tulishinda vitongoji karibia 320, CCM ilikuwa na 180. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2020, I mean 2015, mimi nikawa mbunge. Halmashauri ina kata 26, tukashinda 18, CCM ikashinda 8. Hivyo hivyo Tarime mjini tukashinda mitaa mingi kuliko CCM, tukashinda kata nyingi kuliko, tukashinda na mbunge wa Tarime mjini wakati huo Esther. Tumekuja kwenye uchaguzi wa 2019, eti tumetoka kwenye vijiji 62 tumepata kijiji 0. Tumetoka kwenye vitongoji 320 hatukupata kitongoji hata kimoja. Mwalimu Getende mwenye degree 2 amekatwa eti hajui kusoma na kuandika. Mtu wa CCM wa darasa la 7 akapitishwa. Huo ni uchaguzi wa 2019. Yaliyofanyika everybody anajua. Ni Arusha mlikuwa na mitaa mingapi? Mlipata mingapi? Haiwezekani mtu alikuwa na vijiji 62 eti apate 0. Haiwezekani. Hata mtoto mdogo ukimwambia ujinga uingie akilini. Kwamba wale wenye viti wote 62 wa Chadema walifanya vibaya sana, hakuna aliyeaminika hata mmoja baada ya uchaguzi wa miaka 4. It's not true. Kwa sababu wana Chadema kwanza kwenye vijiji tulivyokuwa tunaongoza, ukienda kuandikiwa barua bure. Tulibadilisha mambo mengi sana Tarime. Tuliondoa michango, tulifuta kila kitu. Hakuna halmashauri iliyofanya vizuri kama ya kwetu. Eti tukapata 0. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2020, mimi nikapoteza ubunge. Tarime tukapoteza ubunge mjini. Tulikuwa na madiwani 16 tukapata mmoja. Tarime mji wakakosa, hakuna hata diwani hata mmoja. Inawezekanaje? Na maeneo mengine hivyo na hivyo. Tumekwenda kwenye kitu kilichoitwa maridhiano. Tukazungumza kwa zaidi ya mwaka mmoja, na mimi nilikuwa mjumbe. Mambo mengine sitaki kusema hadharani, lakini tuliona kwamba huyu mama anatuchuza. And we said, tumekuja 2024, aliyotufanyia ndio yale kama yaliyofanyika 2019. Kwa mujibu wa waziri wa TAMISEMI ambaye ni mkwe wa rais, ameoa mtoto wake. Tulikuwa nao bungeni wote, Wanu na yule kijana. Anasema kwamba tumekata wagombea wa upinzani 12,000. Yaani eti hao wameondolewa kwa sababu ya kushindwa kujaza fomu, kushindwa kusoma na kuandika. Unaenda kijiji cha Kitagasembe, mimi napotokea. Mwenyekiti wa kijiji cha CCM amesoma shule ya msingi Kitagasembe. Mwenyekiti wa kijiji cha Chadema amesoma shule ya msingi Kitagasembe. Shuleni mwenyekiti wa kijiji cha Chadema alikuwa anakuwa mbele yake. Eti wa kwetu wajua kusoma na kuandika, wa CCM wanajua kusoma na kuandika. Wamesoma shule ile ile, huyu alikuwa anamshinda darasani.